Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Bwana, tupo hapa na dada Pili. Mzima.
Mzima.
Habari kwanza za siku.
Nashukuru Mungu tumeona mwaka tuko vizuri.
Okay, tumeona mwaka tupo vizuri bwana. Kuna hili swala kidogo linatuchanganya sana. Yaani kuna ugomvi fulani hapa mtaani kwenu unaendelea. Hasa watu kugombea ndoa. Kwanza tuzungumzie kwanza kugombea ndoa. Kwa nini ndoa zinagombewa miaka hii?
Watu hawakubali kukaa wake wawili. Mara nyingi ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Watu hawakubali, kila mtu anamuona mwenzie labda atapata.
Hivi da Pili, unaona kuna umuhimu hivyo wa binti labda kuolewa? Yaani kuna umuhimu gani wa binti kuolewa? Naona kama siku hizi ndoa watu wanaona kitu cha muhimu sana.
Ndoa ya heshima yake, ukiolewa unaheshimika. Hasa kwa mwanamke, ndoa ni jambo la heri na ukiolewa unaheshimika.
Kuna watu wanapataga pressure ya umri kwamba unapofika umri fulani anaona kama siwezi kupata tena ndoa. Hili unaweza ukazungumziaje? Mtu ndoa inakuwa na mwisho wa umri fulani kwamba nikifika miaka fulani siwezi kuolewa tena.
Hamna huko kukata tamaa. Huwezi kusema kwamba umri wa labda nina miaka 40 nisiolewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaolewa umri una, yani ukiona umri fulani Mungu akujalia kupata mume utaolewa tu. Wala usikate tamaa, unaolewa.
Kuna wale watu wanaopataga pressure kwamba yani imefika umri fulani labda miaka 23, 24, 25 alikuwa anachagua anataka mwanaume wa staili wa staili. Akizidi kuongezeka labda anafika miaka 30 anaamua kuolewa na yeyote hata kama ampendi. Hili labda wewe unalizungumziaje hili? Mtu anaposema sasa nikishafikisha umri huu sijapata mume, si bora nimpate tu yeyote.
Ndio maana nakwambiaje ndugu mtangazaji kwamba ukishajikatia tamaa kwamba mimi umri wangu umesogea siwezi kuolewa, ndo mambo kama hayo. Yaani ndoa ikiamua kuja inakuja tu. Umri umefikia umri wa kuzeeka kufanyeje? Watu ambao tunaona wanaolewa wazee. Yaani ukishafikia kuolewa, Mungu akikupangia kwamba kuolewa unaolewa tu, uwe kijana uwe mzee unaolewa.
Okay, kuna hili swala la hawa watoto wawili Khadija na Salama. Nafikiri hili sakata limekuwa maarufu sana hapa mtaani, utakuwa unalijua.
Nalijua.
Wanamgombea Juma. Hebu wazungumzie kwanza ugomvi wao, labda kama umewahi kuusikia, labda uzungumzie kwanza.
Yaani wasichana kwanza kama wale ni wadogo, kukaa kulumbana mpaka wazazi kuingilia kati. Mimi naweza kuona kwamba tatizo liko kwa wazazi wa pande zote mbili.
Nani, Mama Khadija na Mama Salama au Mama
Mama Khadija na Mama Salama? Kwa sababu wale ni watu wazima, walitakiwa waweke chini watoto wao, wawashauri kwamba jamani, si mmeamua wote kumpenda mwanamume mmoja na wote si mnataka kuolewa, oleweni. Umeona? Lakini tatizo watu wazima wenzangu hawawashauri vizuri watoto. Unaona? Kwani kuolewa wake wawili tatizo? Lakini kila mtu anampambania mwanae, mwanangu mimi ndo anampenda Juma, mwanangu mimi ndo anampenda nani, mwanangu hii iko hivyo. Kwa hiyo wazazi hawako vizuri. Tatizo liko kwa wazazi.
Yupi unafikiri atakuwa ni tatizo kati ya Mama Salama na Mama Khadija? Mama Khadija ana mambo ya kichawi, Mama Salama ndio hivyo alifurahi tu mwanae alivyoolewa mara.
Yaani hilo ndo tatizo kwamba wale wote mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Lakini wale wangekuwa wako vizuri. Maana pale ukiona kila mtu jipu lake pale. Uwe Mama Salama ndio, uwe Mama Nam katika masikio. Kwa hiyo pale hawezi kukaa sehemu moja. Wale walitakiwa wakae wajadiliane, jamaa watoto wetu washaamua kupendana, basi tuwaozesheni. Wewe olewa na wewe olewa, maisha yaende. Lakini kila mtu anataka kuvutia kwake, kila mtu anataka kujifanyia na nguvu. Ndio maana tatizo linakuwa kubwa kila siku.
Kitu kingine hapa da Pili ambacho kidogo kinakuwa kama ni tatizo ni kuhusiana na kwamba Khadija na mama yake wanasema na mambo ya kichawi. Alafu Salama anasema anakubali kuolewa ukiweza, lakini hataki kuolewa na mwanamke ambaye ni mchawi, yani mwanamke mchawi au mke mwenzie.
Yaani ile pale ndio tabia kama ngozi. Akiolewa kwani mnakaa nyumba moja? Si kila mtu anakaa nyumbani kwake. Wewe uchawi wake anabaki nao kwako, na yule naye ukorofi wa mamake na anabaki nao kwao, maisha yanaenda. Lakini mkisema kwamba huyu mchawi, huyu si imekuwa hivi, mambo yanakuwa mengi. Unaona? Ndio maana maelewano kila siku hakuna, mara ukachofanywa hivi, vituko haviishi mule ndani. Maneno yani mpaka watu wakikutana gengeni, mtu unakaa unasema kama sio saa hizi baadaye. Unawapisha kwanza gengeni, wewe unakaa pembeni, unawasikilizia. Kutokana nini? Hawana maelewano na wazazi nao hawashauri mambo mazuri watoto wao.
Lakini la pili, hizi si kwenye ndoa watu si wanaloganaga. Sasa ukiolewa na mtu ambaye tayari ni mchawi, yani wewe unaolewa mke mwenzio tayari ni mchawi, si itakuwa tatizo hapo?
Hamna tatizo lolote ndugu mtangazaji, hamna tatizo. Kila mtu yuko kwake, mnakutana kwa shida maalumu. Wewe utamfuata, ukitaka uchawi mfuate kwake. Umeona? Na mtu ambaye hakujui hawezi kukuloga, anakuloga nini? Mtu ambaye hakujui ajue umetokea wapi, maisha yako yako vipi, hawezi kukuloga. Wale wasiwasi wao na ile ishakuwa ndani ya damu na ile ishakuwa ndo tatizo toka mwanzo, ndio maana mambo yanakuwa mengi.
Okay. Labda kuna ugumu gani watu kuwa wakeweza, kuwa mitala, kuwa ndani ya mitala, kuwa ndoa ya mitala? Watu wengi hasa wanawake wanasema mimi nataka mwanaume wa peke yangu.
Amna, mbona kuna watu tunawaona mtu ana wake watatu na anaishi nao nyumba moja na maisha yanaenda. Zile imani zetu kwamba sisi kwamba wewe ukiwa na mke mwenzio atahudumiwa mwenzio atakuhudumia ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ile ni dini na imeruhusu. Kwa wale wangewaacha waolewe wajue wenyewe wapambane wenyewe. Ukikosa kukosa ni jambo la kawaida. Umeona? Maisha yanaendelea. Kwa hiyo yule wakae tu chini kama wakishindwa tu mimi kuna watu wengine watu wazima tunaweka chini mambo yanaenda.
Kutakuwa kuna ugomvi baadaye kwamba wakiweza wao wanagombana, hata kama mume anawapa wote, kila mmoja anahisi kama mwenzake anapendelewa zaidi.
Ndio hicho nachosema. Wale ukiwaoa ukitaka mambo yao yote yasije, unaweka nyumba moja. Umekuja na kanga doti moja, unampa upande, unampa upande, maisha yanaenda. Hasa mwingine Chanika, mwingine Gongo la Mboto, ataonaje? Anaondoka kazini unapita juu kwa juu, atakuona pale. Lakini ukiweka sehemu moja maisha yanaenda.
Okay. Salama ndiye aliyeingilia ndoa ya mwenzake. Inakuwaje hapo na pili mtu anakuja kuingia kwenye ndoa yako, wewe ndio umeolewa, yeye ndo anakuja anakuwa mke wa pili. Inakuwaga kweli kuna amani hapo? Namkaribisha tu kwa wema wote.
Tafanyaje sasa mwanamume? Sasa bora hata huyo mwanamume unamjua kwamba wewe mume wangu mke wake mwanamke wake fulani. Kuna mwingine hujui, uko ndani unasikia kigelegele, unatoka unamkuta mumeo na bi harusi wanaingia ndani. Utafanyaje? Ndo kashaamua, una jinsi. Ndo maisha yako hivyo. Kwa wale ni kitu tu cha kukaa wazazi kama wazazi na kuwashauri watoto wao. Ndoa za hivyo zipo.
Yaani inatokea kabisa kwamba wewe upo ndani unapika unakuta ndoa.
Kigelegele, yani ukifungua mlango unakutana na mumeo ndo katangulia mbele, bi harusi iko nyuma wanaingia ndani, utafanyeje?
Sasa hiyo inakuwa imefungwaje fungwaje? Kwani ndoa zile si zina utaratibu wake kwamba mke lazima ahusishwe au inakuwa?
Mwingine akushauri anakwambia tu nyoshe kanzu, naenda mbele hapa mara moja, nataka kwenda sehemu narudi. Basi ile ukinyoosha ukimaliza unamtafutia kofia unampa, anachukua koti anaweka, kumbe anaenda kuoa. Tunaona watu wanapata pressure, watu wanaweka madripu. Tunaona. Lakini mtu unamshauri anakuja anakaa sawa.
Sasa mtu inatakiwa ukabiliane vipi na hiyo hali? Mwanamke ambaye anaamka asubuhi labda au saa ngapi huo, anatoka nje anakutana na ndoa, mume wake anawa, inatakiwa afanyeje labda kwa kuwa unawashauri wafanyeje?
Kuuma inauma lakini. Yaani inauma lakini utafanyeje sasa, ndo mwanamume kashaamua. Make mwingine anakwambia mke wangu mimi nataka kwenda kuoa. Tunanuna, tunafanyeje? Lakini ndo sasa ndo ishakuwa, utafanyeje? Ndo tunakubaliana na hali, utanuna wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwisho wa siku ndo tushakuwa wawili, unafanyeje? Unazoea.
Hivi kuna mwanamke ambaye anaweza kumzuia mumewe kwamba asioe
Unamkataza.
na anakusikiliza?
Anakusikiliza, mwingine anasema saa mke wangu. Lakini sasa kuna wengine hao vigego hawaelewi.
Ikitokea amekataa, wewe umemshauri bwana usioe mke wa pili, yeye kaona ngoja nioe tu kwa sababu uwezo ninao, kila kitu ninacho, kwa nini nisioe? Akalazimishwa, inatakiwa ufanyeje? Uombe talaka au unaweza kubaki?
Huwezi kwamba talaka, ukiangalia una watoto 6, unaenda wapi? Unakaa. Ndio mume kashaamua kwenda kuoa, naenda kaoe baba. Mimi mbona wa kwangu anaoa, anaacha, anaoa, anaacha, anaoa, anaacha, lakini mimi bado nipo, nitaenda wapi? Kwa sababu tabia kama ngozi huwezi kuibadilisha. Kashakwambia kaoa, anaoa na miezi 6 anaacha, anaenda kuoa mwingine ana miezi 3 anaacha. Mimi nishazoea, mimi hata akija 10 na waje.
Hii inakuwaje kwaje? Wewe mkubwa huachi, wanaachwa wao wengine kwani?
Ndio sasa jiulize hapo, pana tatizo hapo. Wananiona mimi nanenepa na faidi. Kumbe mwenzao mimi shida zangu ushazizoea. Wanaolewa, wanaachika, wanaolewa. Wanakuja wengine mpaka ukikaa ukienda sokoni watu wanakupiga vibega, lakini maisha tutafanyeje? Ndo maisha. Wananiona nanenepa napata. Naingieni na nyie sasa mnenepe kama mimi. Hakuna.
Au unawafanyaga vituko wanakimbia?
Mimi sina kituko, najua tu ataenda atarudi huyo. Huyo wangu mie. Tumeanza toka na miaka 17 mpaka leo wazee wazima. Hakuna shida, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Hiyo nyingine ndo kanambia kabisa naenda kuoa, nikamwambia nenda saa ngapi? Saa 7. Haya, ndoa njema. Ndo maisha, utafanyeje?
Au ni nini kinachotokeaga wale mabinti wanaokuja nyuma ndo wanakuja wanaachwa haraka? Ni kwamba nini wanakuaga wao walifikiria kwenye ndoa alafu wamekuta wake?
Yaani ukorofi. Walijua vile ambavyo walivyokuwa wanapata kipindi cha uchumba na ndoa watapata hivyo hivyo. Kumbe maisha yanabadilika.
Kwa hiyo naona kwamba nilikuwa napewa mimi shop hela shopping 100,000. Sasa ushaolewa ukishaekwa ndani zile nguo zako ulizotunzwa kwenu zile ndo mpaka ziishe ndo pewe tena hela nguo. Lakini mwanzo mimi na shughuli zangu, kipika miogo, kipika vitumbua, dela langu nimevaa na niona maisha mazuri. Kwa hiyo yani wasinione mimi mwenyewe napambana.
Kwa nini wanaume huwa wanaacha kuendelea kufanya vile walivyokuwa wanafanya kipindi cha uchumba akishaoa?
Wanaona majukumu mengi. Wewe ushaolewa na watoto wako wanne. Unataka ulipiwe ada, unataka si kitu gani, unataka kitu gani, anaona ngoja nitafute mwingine. Wewe tena unaachwa ndani, anaenda kutafuta mwingine sasa. Ndio pale ndoa zinapowashinda, wanaamua kuondoka. Sisi wenye mji wetu tunaamua kukomaa.
Kija mwingine anakaribisha.
Akija mwingine anakaribishwa, njoo, miezi yake 6 tu. Yaani kama ada ya shule miezi 6 unalipa nyingine, maisha yanaenda. Mwisho wa siku anabaki yule dada yule, yule mama yule, maisha ndo yako hivyo.
Yeye ndo atakuwa anawalogaga wake wenzake.
Yani yule mchawi mchawi yule anakupa jina la uchawi tena na kati una uchawi, mchawi mchawi sana yule. Mchawi mchawi yule.
Alikulogaje hawasemi.
Akakufanyaje? Yule mchawi mchawi anabaki hivyo hivyo, mchawi mchawi yule, mchawi mchawi, maisha yanaenda.
Unawaambiaje watu wanaokimbilia ndoa? Hawa wasichana wadogo ambao wanakimbilia ndoa, akiona ndoa anapagawa kabisa.
Subira. Subira ndo kila kitu. Kama umeamua kuolewa, na mpaka umefikia hatua kuolewa, si umempenda mumeo, basi subira ndo inayotakiwa. Kaa vizuri na mumeo, shida ni kawaida. Kama kwenu ulikuwa unashindana njaa, hata kwa mumeo pia uhakika wa kushindana njaa upo. Kwa hiyo subira.
Unakabiliana vipi na vituko vya mke mwenzio? Ikitokea una mke mwenzio ndani, vile vituko vyake ndio ufanyeje? Wewe unajibu labda upigane au ufanyeje? Wewe unafanyaje?
Yaani usitake kumpa mtu faida. Yaani hata kama linakuma linakuma ndani kwa ndani, we yule unampenda, yeye mwenyewe atajiuliza, hapa pana nini, mbona huyu ananipenda? Mimi ndo ninavyowafanyiaga. Yaani mimi nawapenda. Wenyewe sasa anarudi nyuma, dada anatupenda. Tatizo sasa yeye mwenyewe nafsi yake inamsuta kwa sababu wewe huna ubaya unamfanyia. Afu yeye anahangaika, moyo wake unampapalika kama bisi. Wewe unamwangalia tu. Maisha yanaenda, mwisho wa siku anajenga mazoea.
Ukuta watoto wengine, watoto wadogo wadogo wana mafumbo mafumbo mengi, ukifanya hivi wanasema hivi, ukifanya hivi wanafanya hivi.
Mafumbo mimi mpaka hapa nilipo, mpaka kanga za mafumbo nishavaliwa. Kwa mafumbo ni jambo la kawaida, unalizoea.
Kanga za mafumbo mtu anavaa.
Mtu anavaa kanga za mafumbo, nakwambia mtu kanga imtoshi, lakini hata ing'ang'aniza mpaka ikae. Unamuuliza kama ili fumbo umeamua kunipa, si ungenipa hiyo kanga mimi nikavaa, lakini umevaa wewe, umejivalisha mwenyewe hilo fumbo lako. Kwa uwezo ukapigana naye yule wala ukapigishana naye kelele, unamwangalia tu.
Ila roho inakuuma.
Binadamu lazima roho iume, lakini utafanyeje? Ndo maisha yanaenda, unazoea, unaona jambo la kawaida tu.
Hawa sasa hawa wawili wamekuwa na ugomvi mkubwa sana. Khadija anaachika, Juma anasema ndio mwingine anamtaka Khadija. Aliyemuoa sasa hivi ni Salama. Labda sasa hapo unaweza ukawawekaje sawa, wakae sawa? Mmoja abaki, mmoja aondoke, au wote wabaki, kwa sababu wote wanang'ang'ania. Khadija anasema yupo tayari kutoka tena narudi, anamwambia bado namtaka Salama, naye muda mwingine anasema nipo tayari kutoka tena narudi.
Yaani ndio maana nikasema msimamo. Wote hawana msimamo. Kama kweli mmeamua na yule mwanamume wote mnampenda, mnaamua kukaa.
Wao hawapendani.
Yaani kuna mwingine anaolewa na mwanamume amjui, lakini mwisho wa siku mlienda ndani ya wiki moja unamzoea na unampenda. Simbuse wao ambao washaanzana toka muda, wanajuana tabia, kila mtu anamjua tabia. Kikubwa ni kukaa. Ndio nikasema wazazi wakae na watoto wao, kama kuolewa wote waolewe, maisha yaende. Ndoa ya wake wawili zipo, sio wawili, watu wanaoa mpaka wanne, ndoa zipo na watu tunaziona. Kwa hiyo wakae wajadili nini cha kufanya, kama kuolewa wote waolewe. Wataendelea kukaa na maisha hayo mpaka lini?
Hivi ni kweli kuna uhaba wa wanaume, yani wanaume ni wachache kuliko wanawake, au ni maneno tu ya kujizoesha ili mtu apate wanawake wengi?
Kujiendekeza. Kujiendekeza. Yaani hiyo kujiendekeza, kwa sababu huwezi ukakosa kusema oh, si mwanamume si ukafanya. Hamna, ni kitu.
Watu wanasema wanaume ni wachache.
Wanaume wengi wapo, watu wanaoa kila siku. Tunatoka kwenye harusi tunaingia kwenye harusi, tunatoka kwenye harusi tunaingia kwenye harusi. Wanaume wapo na wanaoa.
Tunawashaurije sasa hawa mabinti? Wapo ambao wameshakata tamaa, yupo mwingine anaona anang'ang'ania ndoa ya mateso, kuna ndoa ya mateso, mtu anaona nikitoka humu siwezi kumpata mwingine, hivyo tunaweza kuwashauri.
Yaani hakuna, kama umeandikiwa kuolewa unaolewa. Riziki ya mtu iko kwa mtu.
Wanaume wapo na wanaume kila siku wanaoa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu, watu wapo, msikate tamaa dogo zangu, watu wataendelea kuolewa kama kawaida.
Okay. Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.